2021 ni mwaka wa kusakata na events zilizomwaga a lot of style na pia mapenzi yalikuwa moto kwenye red carpet. Winners winning na surprises zilikuwa shocking well. Award ya VMAs na Met Gala ilikuwa a walk to remember mwaka huu, and URBAN Fresh inakuletea the walk and talk of the MTV Video Music Awards na Met Gala ya mwaka 2021 ilivyonoga. Tukianza na VMAs ambayo ilikuwa imefanyika on September 12 at the Barclays Center in Brooklyn. Well, COVID-19 haikufanya watu wasiibuke cause wengi walitokea na kuwakilisha vizuri zaidi, except kwa baadhi ambao hawakufika kama Nicki Minaj ambaye alikuwa COVID positive, hivyo hakuweza kuhudhuria. The show ilikuwa hosted na msanii Doja Cat ambaye pia aliperform later on, na ukiachana na that, Doja aliwakilisha wardrobe kwa aina ya kipekee kama enzi za Lady Gaga with the crazy wild looks. Round hii Doja Cat alishika mic na style za kipekee and wait, kutoka kwenye skies hadi kwenye kuvaa kiti juu kama kofia. Tukiongelea style ya these VMAs, watu wengi walikuja kutoboa in a nude way, ila pia ku outstand kitofauti kama Lil Nas X, Ashanti, Normani, Chloe and Halle Bailey, Ciara, Machine Gun, and baby wake Megan Fox, by the way. Shawn Mendes, Tinashe, Dove Cameron, Saweetie, ASAP Rocky, Leto, Alicia Keys, na Swizz Beatz, yes, and Travis Barker na Kourtney Kardashian, and so many more. List ilikuwa crazy. Congrats kwa wale walioweza kushinda the awards za VMAs. Tukiingia pande za Met Gala 2021 ambapo moto uliwaka kwenye upande wa style, creativity ilikuwa ya kutosha on this one. Well, kila Met Gala huwa ina theme ya aina tofauti, and mwaka huu ilikuwa American style ambayo ilifanya red carpet iwe one of the most exciting na sio rahisi kuitabiri hadi leo. And the best dressers were Kendall Jenner ambaye amerock in a Givenchy dress, Lil Nas X rocked in a Versace look, Iman the Goddess akiwa ndani ya Dolce and Gabbana, pia Harris Reed, and Kim Kardashian akiwa covered up in a Balenciaga design. Khloe and Halle Bailey pia walitisha vizuri pale. Billie Eilish akiwa ameenda tofauti na her original style. This time round hii ametokea kivingine na with class in a ball gown la Oscar de la Renta. And yes, Alicia Keys na mume wake Swizz Beatz and Megan Fox rocked all the way. Tukiingia kwenye wale ambao waliangusha red carpet mwaka huu, I'm talking about the worst dressed on Met Gala 2021. Ni mmoja wao ambaye ni Ciara, Pete Davidson, Shawn Mendes, Jennifer Lopez. Well, hawakutoboa sana round hii, and oops, it's not my fault. That was URBAN Fresh today, your host Sechelela Mazanda. Shout out to Billy's Tours, and don't forget to subscribe on our YouTube channel Furaha TV, na pia kufollow us on all our social media accounts, Furaha TV 1. And that was a wrap, and I'm out.